إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya kumaliza nusu ya Shabani, kwenye tarehe 15 ya mwezi wa 8 Shaaban 1446 kwa takwimu ya Hijria, sawa na tarehe 15 ya mwezi wa pili 2025 miladia. Kwenye khutba yetu ya leo kwa inwan Salahul Qulubi. Salahul Qulubi ni kuchengea kwa nyoyo. Khutba hii ya leo ni muunganisho wa khutba ya Ijumaa iliyopita Masjid Barka kwa unwan Fasadul Qulubi. Kwa hivyo ikiwa tulizungumza fasadul qulubi, kufisidika kwa nyoyo, kuharibika kwa nyoyo, iko haki ya kuzungumza salahul qulubi, kwa sababu kuna nyoyo kufisidika, kuharibika, na kuna nyoyo kuchengea, na yote kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini enwani mbili hizi katika hotuba zetu, ambao moja tushaizungumzia, wala sisemi tushaimaliza, tumechukua sehemu tu, na hapa tunachukua sehemu tu. Umuhimu wa kuhusisha mada hii leo hapa Salahul Qulub ni kwa kuwa kwanza Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, sikia vizuri sana, asemaje? Asema alqalbu huwa al-aslu, moyo ndiyo asili. Na kitu kisema ni asili, asili ya kitu ni msingi wa kitu. Sasa moyo ikiwa ni msingi, msingi hubeba mengi. Kitu kikiwa na msingi, kile kitu hubeba furui nyingi. Nyumba ikiwa na msingi madhubuti, ndio yale matwabakat, maghorofa unaoenda. Nyumba ikikosa msingi itakuangukia kesho kutwa. Na mfano huu uko wazi katika Qur'ani tukufu. Sikiliza vizuri. Yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu apiga mfano kumwambia Mtume, alam tara, alam ta'lam, hujui, kaifa daraba Allahu mathalan, vipi Mwenyezi Mungu kapiga mfano, kalimatan tayyibatan, kilma kizuri, kashajaratin tayyibatin, ni kama mti mzuri, asluha thabitun, msingi wake madhubuti, wa far'uha fi samai, na matawi yake yakawekwa mbinguni. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, hutoa matunda yake kila wakati kwa idhini ya Mola wake mlezi. Wayadhribu Allahu al-amthala linnas, na Mungu huwapigia watu mifano.
Angalia, huo mti umetoa vitagaa kwa sababu ya umadhubuti wa msingi wake. Angalia sasa kinyume na upande mwingine, wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa kilma kichafu, neno chafu, kashajaratin khabithatin, ni kama mti mchafu, ijtuthat min fawqi al-ard, ulokauka juu ya ardhi, ma laha min qarar, hauna kuthubutu. Akafunga aya Mwenyezi Mungu sema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Mpaka kwenye umadhubuti wa nchi na natija yake, na kutokuwa madhubuti nchi hasara yake. Mungu akafunga. Mungu huwapa wale waloamini maneno ya kuthubutu, maneno ya msingi. Sasa waloamini katika maisha ya dunia pia hupewa maneno ya msingi. Ukimuona mtu maneno yake hayana msingi, ni porojo porojo, mjue huyo hana misingi ya kiimani kwa mujibu wa udhahiri wa aya. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti, tena fil hayati dunya wa fil akhirah. Katika maisha ya dunia atakuwa mtu maneno yake ni madhubuti ya misingi, na kesho akhira maneno yake atakuwa madhubuti ya msingi, tena umadhubuti wa misingi ya maneno yake. Kwanza atapata thabati kwenye mtihani wa kwanza ashushwapo kaburini, pale tunapoombea watu Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Sisi tuomba kwa matarajio, lakini mjuzi wa haki ni Mungu, kwamba kwa yule alikuwa na thabati katika safari ya maisha yake. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Nimeitoa picha hii ya fiqh ya Qur'ani ya kwamba kama ambavyo kuna qaulun thabitun wa qaulun ghairu thabitin, kama ambavyo kuna kalimatun tayyiba wa kalimatun khabitha, basi kuna na fasadul qulubi wa salahul qulub. Tayyib. Sasa Ibn Taymiyyah asema alqalbu huwa al-asl, moyo ndio msingi. Sasa tujitahidi sana kuwa na misingi ya nyoyo. Fa idha kana fihi ma'rifatun wa iradatun, sikia maneno, ikiwa kwenye moyo pana maarifa na nia, kwenye moyo wa mtu pana umaarifa, pana na nia, makusudio, malengo, sara dhalika ila albadani bidharura, hilo huchamba kwenye mwili kwa dharura. La yumkinu an yatakhallafa albadanu amma yuriduhu alqalb, haimkiniki mwili kuhalifu kitakacho na moyo, kile kinachotakwa na moyo, basi mwili hauhalifu. Kwa nini? Kwa sababu yule kwa moyo amekuwa na irada na kwa moyo amekuwa na maarifa. Sikia maneno. Kisha akasema Ibn Rajab al-Hanbali, sikilizeni vizuri kwa sababu wenye nyoyo ni sisi. Tayib, Ibn Rajab asema al-aslu fi taqwa wal fujuri, msingi wa uchamungu na uovu, wal qalbu ni moyo. Sah, msingi wa uchamungu na msingi wa uovu, uchamungu wa mtu na uovu wa mtu, msingi wake ni moyo wake, kulingamana na maandiko. Le fa idha barra alqalbu wattaqa, moyo ukiwa mwema na ukacha Mungu, barratil jawarihu, na viungo vyote huwa vyema na vikacha Mungu. Wa idha fajara alqalbu, na moyo ukiwa muovu, fajaratil jawarihu, na vile viungo vyote huwa viovu. Hili neno la Ibn Rajab amenyakua na kulivuta kwa Mtume ambaye ni mwalimu wa mioyo safi, mwalimu wa ikhlasi, mwalimu wa wacha Mungu, mwalimu wa wema, mwalimu wa huruma, mwalimu wa kuwatakia watu au umma wake wote kheri. Limelenga hili? Naam, limelenga, kwa sababu wanavyuoni wetu waheshimiwa Walikuwa hawalengeshi lisilolenga sharia, na lingelengalo sharia ni lile lililolenga mwalimu wa sharia, na mwalimu wa sharia si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalenga vipi? Lalenga hivi. Mtume akapiga mfano hiyo hiyo miili, fa inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama. Sikia, idha salahat, kipande cha nyama hiki kikichengea, salaha aljasadu kullu, mwili wa mwanadamu wote uchengea. Wa idha fasadat, na kipande cha nyama hiki kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili wote wa mwanadamu huharibika. Nkipande gani hiko cha nyama? Mtume kakiweka wazi, ala wa hiya alqalb, jua na kufahamu ni moyo. Sasa huharibika mwanadamu yeye nzima, kunena kwake, kutenda kwake, kuamiliana naye kwa watu, na watu, kutangamana na watu, kufanya kazi na watu, kwenye nyanda zote, huja akachefuka akava muharibifu. Kumbe ni kipande cha nyama kimeharibika. Amelenga hajalenga? Na mwanadamu ana maneno mazuri, vitendo vizuri, muamala wake mzuri, tangamano lake mzuri, hatajiki hasikiki isipokuwa mazuri, mpaka kifo chake kikawa ni msiba wa nyakangia na nyakatoka, kwa sababu kipande tu chake cha nyama kilikuwa ni kizuri. La Mtume halianguki. Sasa ipe mizani wewe, ni mchafu wa maneno, ni mchafu wa vitendo, ni mchafu wa kutangamana na watu, husikika kwa maneno mazuri, husikika kwa tangamano nzuri, abshir, huwa na bishara nzuri. Lakini ukijipima mwenyewe na mizania iko kwetu sisi wenyewe, ni muovu wa maneno, muovu wa kutangamana, ni uso mbele ya watu, undani wake, wewe una hatari. Kwa hivyo jirekebishe bi aqrabi wakati mumkin, jirekebishe kwa na hili la kubalika. Mtume akisema jambo hukubalika kiakili na hukubalika kidalili. Sisi tuna lugha hutumia, nisikilizeni vizuri ndugu, tuna lugha hutumia, wataka kwenda kwa fulani, nenda, roho wake mzuri. Mbona hakusema roho, mbona hakusema kiungo chingine kizuri? Lakini hata kama amesema kiungo chochote, pia katika viungo, ima viwe viovu kwa sababu ya uovu wa moyo, ama viwe vizuri kwa sababu ya uovu wa moyo. Billahi alaik, hatasema mguu wake muovu, hasemi hivyo. Tumbo lake ovu, hasemi hivyo. Wepesi tasema ulimi wake nchafu. Ulimi haungekuwa nchafu isipokuwa moyo wake ni chafu. Na utaweza kwengine, nenda kwengine, roho yake mzuri kabisa, mashallah. Ukienda hapo tapacha ulimi wake mzuri, maneno yake mazuri, hata kama hana cha kukupa. Kwa wanaostahiki kupewa atakupa maneno mazuri, kwa sababu ndilo umbile lake. Alkalimatu tayyibatu sadaqa. Wajua mabajuni wetu hutuambia, Mungu awahifadhi, mazoea ni hamumu, tabia ni maumbile. Mazoea ya mtu ni hamumu. We kama una jambo umelizoea, hata kama lile jambo ulilolizoea ni kinyume na maadili ya mazoea ya millatul Islam, lakini ni hamumu. Iko siku utacheleza, utafanya ile hamumu yako. Na tabia je? Tabia maumbile ya mtu. Sasa alopewa umbile la tabia nzuri, hata ukataka kunchifua namna gani, atabaki kwenye tabia yake nzuri. Na alokuwa na tabia mbovu, hata akajifanya namna gani mbele za watu, tabia yake ni ile ile, kwa sababu ni hayo mazoea ni hamumu, tabia ni maumbile. Kwa hivyo huyu amemlenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi halikulenga hapo, akalenga Abu Huraira ambaye ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajua alisemaje? Asema alqalbu malikun, moyo ni Mfalme, wal a'dha'u junuduhu, na viungo ni maaskari wake. Angalia, taka tuelewane, hata mimi nielewe nalolinena, ili nikitoka nitoke mimi muovu kwa sababu wa moyo wangu, ama ni nzuri kwa kuijua mimi mwenyewe kwa kuujua moyo wangu. Vile vile utoke muovu kwa sababu wa moyo wako kwa kujijua wewe mwenyewe, ama utoke ni nzuri kwa sababu wa moyo wako kwa kujua mwenyewe. Kwa nini nimesema hivyo? Sikiliza vizuri. Kwa sababu huyu Mtume asema alqalbu hahuna, moyo uko hapa. Sasa ikiwa moyo uko hapa, mimi ndiyo ninayejua nstahiki wa kujijua uzuri wangu kwa sababu ya moyo wangu, na wewe ndiyo nstahiki wa kujijua uzuri wako kwa sababu ya moyo wako. Intabih. Akaendelea kusema vipi Abu Huraira? Na huyu ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kahifadhi mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema hivi, fa idha khab, asema alqalbu malkul a'dha al-a'dha'i wal a'dha'u junuduhu, na viungo ni askari wake. Fa idha taba almaliku, mfalme akiwa mzuri, twabat junuduhu, askari wake atakuwa wazuri. Wa idha khabutha almaliku, na mfalme akiwa khabithi, mchafu, khabuthat junuduhu, na askari wake wanakuwa wachafu. Kisha isitoshe, intabih, alqalbu, moyo, mahattu nadhari llahi subhanahu wa ta'ala, ndiyo sehemu ya mtazamo wa maangalizi ya Mungu hapo. Sikilizeni vizuri, hili nalikariri sana, najua kwa nini nakariri hivyo, na walonizoea wajua kwa nini mimi nakariri hivyo. Tayib, moyo ni pahala pa maangalizi ya Mwenyezi Mungu. Basi mimi nilipolipata ibara hili, toka nilipate, sikulipata leo, leo mmeliunganisha kwa sababu ya hii mada. Huu moyo kumbe ndio maudhi'u nadharillah, ndio sehemu ya maangalizi ya Mungu. Mungu huangalia hapo, khalas. Ndio kawa sishtushwi na maneno ya watu, sishtushwi na kejeli za watu, sishtushwi na kutolewa hukumu na watu. Kwa nini? Kwa sababu hiki kituo kilichoko ndani changu akijuae ni Mungu wangu. Na wewe kuwa hivyo utaishi vizuri. Uzuri wa mtu kipimo chake mwenyewe, kwa sababu ya fiche ya moyo wake unaojulikana na Mungu. Hata uovu wa mtu wajijua yeye mwenyewe kwa sababu ya kufichika ule moyo wako. Fikhi hii mimi akipenda Mwenyezi Mungu na nasema inshallah ndio nitakaokufa nao. Wewe ukisema kitu chochote kwa Sheikh Bahero wajisumbua, my friend. Kwa nini? Huna tarbini hata za kisasa ambazo waweza kuzivunika kwenye kifua changu, kimoyo kikasimama, kisha kikakupa statement ya kwamba huyu mnafiki, huyu kafir, huyu si ahlu sunna wal jamaa, huyu ni mnafiki, huyu hupinga hili, huyu hupinga hili. Wajichomoa kikwetu. Mi naendelea na yangu. Limadha? Kwa sababu alqalbu huwa mahattu nadhari rabbi subhanahu wa ta'ala, kama qala salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Mungu hatazami sura zenu wala mali yenu, walakin lakini yanzuru ila qulubikum, atazama nyoyo zenu, wa a'malikum, na matendo yenu. Hadithun rawahu Muslimun fi sahihi. Una joto gani sasa? Mungu hutazama nyoyo zenu, uchengeze moyo wako. Hutazama vitendo vyenu, tengeneza matendo. Intaha. Kuwa na usuhuba wa Mungu wako, kuwa na usuhuba na mtume wako. Usuhuba hawa wanadamu watakukacha mkono kesho kwa misingi isiyokuwa ya dini, kwa misingi isiyokuwa ya sheria. Istaqim kama umirt, lingana uwe na msimamo kama ulivyoamrishwa. Nasema msimamo, naam, lingana kwa msimamo kama ulivyoamrishwa. Msimamo gani?
Naojua mimi mwenyewe na Mungu wangu kwenye maangalizi yake ya kuangalia moyo wangu. Kana hamutaki kuelewa, Mungu hakuwajalia. Hadithun rawahu Muslim. Je, katika Suratul Hajj asemaje? Sikia Suratul Hajj na mahafidh tele hapo. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mungu katika kuchinja kwenu wale wanyama munavowachinja, Mungu hataki nyama yake wala hataki damu yake. Mungu hataki damu, aifanyie nini Mungu damu? Watakao damu vachuva majini, wale vachuva vadhuka kikwechu majini hucha vadhuka, havo ndivyo watakao damu na marohani na ile mijitu mishirikina ambao ina itikadi mbovu, havo ndivyo watakao damu, wakijenga mpaka vatinde, hondi atakaye damu. Safi hapo. Mungu ana nini na damu? Ataka nini kwa damu yako? Aikataa damu kwa unazoni udhuhia wako ule munaontinda wakati wa kuzaa hutwae, naam, hakika ako sadaka yako, karamu zako za macheso upike ziliwe kisha ulaumiwe. Hana Mungu haja ya damu zake. Analolitaka nini? Walakin yanaluhu taqwa minkum, ataka taqwa, ucha Mungu. Je, kumlaza kwako mnyama kumchinjia mwanao kwa ajili ya Mungu? Kuchinja kwako kule udhiya kwa ajili ya Mungu? Hata kuchinja kwako kwa ajili ya kuita watu ndoni mule kwa ajili ya Mungu? Maana lolote latakiwa mtu alifanye kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo Mungu hataki damu zenu wala hataki nyama zenu, lakini anilatakalo ni ucha Mungu wenu. Sual litakuwa je, lifanyalo huo unaoitwa ucha Mungu ambao baina yangu na Mungu wangu upo? Jawabu yatoka kwangu mwenyewe na jawabu yatoka kwako mwenyewe. Wacha kuhukumiana, amiliana na Mola wako, na huko ndiko kuuchengeza moyo safi. Je, kwenye hilo la salahul qulub baada ya fasadul qulub, sikiliza, Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa suala hili, sikiliza jibu lake. Ayu nnasi afdalu, mtu gani bora sana? Si bora tu, ni mtu gani ambaye ni bora sana? Sikia, qala, Mtume akasema, kullu mahmumi lqalbi saduqi lisani, ni kila huyu alitaja mahmum, kullu mahmumi alqalbi saduqi lisan. Nalijua tafsiri yake, silitafsiri hata kifungu cha mbele kitafsiriwe kwa sababu yalitokea haya. Qalu, masahaba wakasema, saduqu lisani naarifuhu, mkweli sana. Maana ukisikia swaduqu ni mkweli sana, si wa kubahatisha. Ndipo Mungu katika Qurani akaitwa shakurun, mwenye shukurani sana. Tayib, saduqu lisani naarifuhu, mkweli sana wa maneno twamjua. Fama mahmumul qalbi, hu mahmumul qalbi ni nani? Sasa twataka tafsiri ya Mtume, walioitaka wakajulishwa, na sisi leo twaijua kwa nakala hii. Akasema Mtume, annaqiyu, msafi wa moyo, attaqiyu, mcha Mungu, la ithma fihi, asodhambi, wala ithma fihi wala baghya. Annaqiyu taqiyu la ithma fihi, hana dhambi, wala baghya, wala hana uchafu, wala ghilla, wala zile ghil, wala hasadan, wala hasad. Rawahu Ibn Majah wa ghayruhu wa sahahu al-Albani. Yashike tu haya. Kumbe mahmumul qalb ni mtu naqi, mtu moyo wake safi, mtu taqi, mtu mcha Mungu, mtu hana zile ghili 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 zetu za kimitaa ambao Mungu amesema rabbana la tuakhidh rabbana ighfir lana Wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulub inta shuf wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina, hatuna zile ghilli ghil wala hakuna hasadi kwa mujibu wa maandiko. Mahmumul qalbi, kumbe salimul qalbi ni moyo salama safi. Min khamatul baita, aliposema mahmumul qalbi ni salimul qalbi, tamko hili limetokamana na fiili hii. Ukisema khamamtul baita idha kanastuhu, khamamtul baita, wakati ninapoifagia ile nyumba. Ala ma fil qamusi wa ghairi, kwa yaliyoko kwenye kamusi za Kiarabu na mwingine. Ukiifagia nyumba huwa umeifagia nyumba kwa misingi gani? Wataka nyumba iwe safi ili mgeni yoyote tokea akukute pahala pako safi. Sasa na moyo wako ukiufanya safi wakati wowote, ni ili Mwenyezi Mungu akupokee kwa usafi autakao kwa huu moyo. Hatutoki katika point. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mush ila man ata Allaha biamwalin kathira, illa man ata Allaha bijasadin dhakhmin, illa man ata Allaha bijahin amna, illa man ata Allaha biqalbin salim. Kwa hivyo ni mimi na wewe tutakase zinyoyo zetu za kutu, kwa sababu huko kwatakikana moyo safi. Nyumba ukisafisha, takangeni aje ipate safi. Falmaana, kwa hivyo kutakuwa maana an yakuna qalbuhu maknusan min ghubari al-aghyari, ni kuwa moyo wake umefagiwa na kusafishwa na mavumbi yake yenyewe anayoyajua, na vumbi lako unalolijua ni wewe mwenyewe. Wewe wataka kupapasa na kupangusa mavumbi wa watu, na wewe mavumbi yamekuganda mpaka hayapapasiki tena. Ukifanya hivi hutoka udongo kama kukandikia kibanda. Zuia vizuri maneno ya uwaziwazi yanayotoka kwa ulimi wa Mtume Muhammad yalofafanuliwa na wema wanavyoni wetu. Wa munadhafa min akhlaqil aqdhari, na moyo umesafishwa na tabia za uchafu. Naqiyul qalbi, msafi wa moyo. Tahirul batni, undani wake uko tahara. Na hapa ndipo pana matatizo. Akujiaye atakujia uso wake mzuri, ndani yake hujui au juaye yeye mwenyewe. We muombe Mungu tu, siku za Mungu akubainishie ili upate kujitenga naye kwa salama, kwa sababu fiche yake kwako iko kupangia madhara na huyajui. Na hayo tunayajua, hamwezi kutufundisha kwenye saha hii. Muombe Mungu tu kwa ucha Mungu wako na kwa usafi wako wa roho akujulishe. Wala kutaka kumjua muovu wako si lazima kwa ramli ya kioo, wala si lazima kwa ntangafori, wala si lazima kwa ushirikina. Kumjua muovu wako ndakateni kunyenyekea Mwenyezi Mungu. Kila ambaye ni mbaya unijulishe, nijitenge naye au niepushe mimi na yeye kwa mujibu wa moyo wake. Wallahi billahi tallahi, utajua na utaishi safi kabisa. Twende tukamalize. Almujtanibu an khuturi suwa, mwenye kujiepusha na hatari za maovu. La ithma alayhi, hana dhambi, hataki kufanya madhambi. Wala dhulma lahu, hana dhulma. Wala ghil, hakuna chuki ghil. Wala hasada, wala hasadi. Ha? Wallahu subhanahu a'lamu bilhaqaiq. Na kwenye yote hayo Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi wa kujua uhakika. Maana maskini uweze ukawa hujui uhakika wa mtu, hukupangia maovu na wewe wamuita leo, bwana kahawa twende tukale tukanwe Mama Ngina kule. Wewe hupanga kutoka naye, kumbe ho upangai kutoka naye muovu wako. Nani mwenye kukubainishia? Mwenye kukubainishia ni Mungu wako subhanallah. Qala at-Tayyibi, Tayyibi asema aljawabu yali ila qawlihi ta'ala, jibu Lafuatia kwenye neno la Mungu aliyetukua. Neno gani? Intabih, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Kwa nini tusiseme Mwenyezi Mungu atujalie kwa kumuomba na Ramadhani hii ambayo inatukabili tuwe katika jumla aya hii, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, hawa ni wale ambao Mwenyezi Mungu amechakasa nyoyo zao kwa uchamungu, akhlasaha littaqwa. Umar akasema adhhaba shahawati anha, Mungu kaondosha matamanio kwenye nyoyo hizo. Tumalize. Kala al-Allama Saadi, Allama Saadi asema taharatul qalbi, utahara moyo, sababun likulli khairin, sababu wa kila khairi. Wataka khairi, wataka biashara yako ikue, wataka upate kazi ya halali, usafishe moyo wako, atakusafishia yote ya heri. Pengine haya matatizo, kazi udhia, pesa hisabu tisa, balaa moja kwa mbili, pengine kuna uchafu wa roho. Safi, kuna uchafu wa roho. Na ukitaka kujua, jiulize kila mwenye kazi hapa, akirudi kwenye kazi yake ajiulize, kweli wewe toka huko kazini mwako, alipokuja mwenzako wa nchani kwenye kazi hiyo hiyo ulihisi vipi? Hisia zitakupa jawabu ya tabu tuipachao. Maana mawili, ima hisia utamkurubisha, nimefurahi na wewe kupata hapa, tutashirikiana tupate kuokoa familia zetu kwa chakula za halali. Lakini kuna limefura kana ichochovu, limefura, lililokufurisha ni jambo gani? Kwa kuja mwenzako kwenye kazi, ni hiyo roho kuwa ni chafu. Ndipo ikawa hatubarikiwi, hatuinui vichwa, kipachikanacho udhia. Kwa nini? Kwa sababu utwahara wa nyoyo hamna. Tumalizeni, ni mambo ya masaa mengi. Tayib, Allama akasema taharatul qalbi sababun likulli khair, utahara wa moyo ni sababu ya kila khairi. Ala wa huwa akbaru da'in ila kulli qawlin rashidin wa amalin sadidi, ndicho chenye kupelekea zaidi kila neno zuri na kitendo kizuri, ucha Mungu wako. Tayib, ulamauna na wao wakatufungia kusema hivi, alqalbu, moyo, la yatimu salamatuhu, usalama wake hautimii haqqan, kisawa, hatta yaslama min khamsati ashya, mpaka usalimike kwa mambo matano. Hayo ndio ya kutufungia. Moyo hausalimiki, hausafiki mpaka usalimike kwa mambo mangapi? Sasa jipitishie mwenyewe, naweza nsitoke kwenye matano na naweza usitoke. Msitoke. Wewe unyoshe mkono kwamba kwa mmetoka we nani? Hatoki mtu. Shirkun yunaqidhu tauhid, huna shirki. La pili, bid'atun tukhalifu sunna, iangalie unao bid'a wewe ambayo inatofautiana sunna. Tatu, shahwatun tukhalifu al-amra, matamanio ya kukhalifu amri za Mungu. Nne, ghaflatun tunaqidhu dhikra, kughafilika ambako kwapingana na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Tano, hawa, matamanio ya nafsi, yunaqidhu tajrida wal ikhlas, ya kupingilia mbali mtu kujitenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kufanya ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ninalolitaka kwanza, tujitahidini kwa kuwa tumeukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tujitahidini, si sasa, siku zote tuambia kuja mapema Ijumaa inshallah, ili tupambane na vifungo vilivyobaki vingi na kujiandaa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufanyeni ihtimamu hiyo, na sitaki kusimama baada ya swala, ni kuambia hapa hapa kuwa ukitoka ujue Ramadhani imetukabili insha Allahu taala. Program zetu za hapa kama kawaida, durus za baada al-asri za kutafsiri Qur'ani tukufu na maudhui tofauti tofauti ya mashekhe wetu tofauti tofauti, kalima baada, yani kikao cha baada dhuhur kikiwa kitaweko mara hii, vilma baada salatu tarawih kama kawaida, na kubwa la kujitahidi kila mmoja ajiandae kuusafisha moyo wake kwa mwezi safi unaotukabili.
Ambao hakuna guarantee kuwa tutaufikia, lakini tukiufikia ni furaha zetu kwa kutaka kwake Mungu. Kama hakutufikia, tumenyosha mkono kukubali kadhaa yake na kadari yake. Fakullu ma qaddara arrahmanu maf'ulun la yughni hadharun min qadarin idha jaa alqadaru amiya albasar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.